Pia ameeleza hali za kifo, watu jinsi wanavyokufa, akaeleza kwamba kifo kina taarifa. Unaweza ukawa ni mzima wa afya na magufu yako na kila kitu, haupoi popote, na ukafa ndani ya kufumba na kufumbua. Kisha kaeleza jinsi maisha ya kaburini, maisha ya barzakh. Baada ya kueleza haya yote na hali ya kifo jinsi kilivyokuwa karibu kwa Mungu, kulivyokuwa karibu, halafu wewe hauna athari yoyote ya yale matukio, wewe ni mgonjwa wa maradhi ya ghafla. Sote ni mashahidi wa Uislamu. Ndugu zetu, vipenzi vyetu tulikuwa nao, leo hii hawapo na majina tumeanza kuwasahau. Nini umejifunza wewe hapa? Hii mimba alikuwa anasimama hapa Fadilatu Sheikh Anwar katika hii mimba hii juzi tu hapa, Allah subhanahu wa ta'ala alimchukua bila kuumwa, muda umefika, ameondoka. Leo hatutamuona hapa ila kiamu saa, mpaka siku ya Kiyama hatumwoni hapa. Na sio yeye tu, wapo mashehe wengi ambao wametuacha sisi, tumebaki, tumebakizwa tukumbushwe matukio haya yakitokea ni somo, tuvute maradhi ya ghafla. Sasa hivi vilikuwa ni vipimo muhimu ambavyo Muislamu anatakiwa azungumze na moyo wake, azungumze na nafsi yake, ajikague yeye mwenyewe, tafute sehemu kae, useme mimi nikoje. Wengi hatuongei na nafsi zetu Waislamu, kwa kutokuongea na nafsi zetu kutokana na matatizo mengi ambayo tunayoyaona katika maisha yetu, ni moja katika sababu za ghafla. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza katika surati Ibrahim, iqtaraba linnas hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun, watu muda yao wakati wao wa kwenda kwa Allah umekaribia, lakini wao wakiwa katika ghafla, wakiwa wamepumbazika katika ujinga wa kutokuandaa hii safari yao ya karibu ambayo iliyokuwa karibu nao, lakini wao wenyewe hawajui. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema ma yatihim min dhikrin, hawa watu hawafikiri na ukumbusho, hawafikiri na dawa, hawafikiri na mawaidha, min rabbihim, kutoka katika mola wao, muhdathin illa istama'u wa hum yal'abun. Tena hawa wanasema haya ni mapya haya, na wanayasikia na huku wakiwa katika michezo. Angalia hii michezo sio michezo ambayo tunayojua sisi, ni michezo mingine. Allah akasema la hiyata qulubuhum, hii michezo ni kwamba zile nyoyo zao zimepumbazika na akhera, zimepumbazika na kujua majukumu yao katika kuumbwa kwao. Wako bize na kazi zao za halali, lakini zimewapumbaza na kuijua haki na kuifuatilia dini. Ndugu zangu katika imani, maashara al-ahibba, maradhi ya ghafla ni tatizo kubwa. Miongoni mwa viashiria vya maradhi ya ghafla, juratun adhima, ni ushupavu na ujeuri na roho ngumu ambayo mtu anaihisi kwamba Mungu hawezi kumfanya chochote. Kwa hiyo anapoendea maasi anaweza kaendea kwa raha zake. Leo inawezekana tuliosalimika ni wachache tulioingia katika misikiti leo katika siku ya Ijumaa, lakini ni asilimia ngapi ya sisi tulioingia na ni asilimia ngapi ya waliobaki? Waliobaki ni wengi zaidi Waislamu, na wamebaki kwa ujeuri. Wengine wako katika milango.